Naam, ni wakati wa Vijimambo, na leo niruhusu tuangazie hii tabia ambayo ni tabia chwara sana. Sijui kama ushaishuhudia kisa kama hiki ama wewe ni mmoja wao. Kuna kisa kimoja niliweza kushuhudia hapo jana ambacho hakikunijenga hata. Mmefika mahala ambapo labda mko kwenye gari mwasafiri na kuna watu wale ambao wanatumia KMT, unajua KMT, kanyaga mguu twende. Kwa hivyo wako pale wanapita uko miongoni mwao ama uko kwenye moja wapo ya magari. Na kuna kisa kimoja nilishuhudia hapo jana. Mtu mmoja ambaye alikuwa anavuka barabara, unaona mmoja ametokea kwa barabara, mkifika mahali wakati wa kuvuka kuna watu wanatoka kushoto, wengine wametoka kulia, mnapitana hapo katikati. Na mmoja wakipitana hivi akagundua haya, kuna huyu msupu fulani anapita na wanajuana. Kwa hivyo alipoona huyu msichana ambaye wanajuana, haya, hi, so and so, akamuita jina. Na yeye alipomwona akashuka, hi, akapiga nduru, woo, akaenda na ni katikati ya barabara, akaenda akamhug, wa, akainua kamguu. Unajua mwanadada vile anainua kamguu kamoja nyuma, hii anahug huyu ndugu. Sijui wanajuanaje, marafiki, ndugu au dada, mchumba, sijui, ila tu kila ambacho naona si tabia njema. Naam, ni wakati ambapo walienda wakahagiana, wakasahau wako katikati ya barabara. Magari zinataka kupita, sasa inaweza kumutia honi pipi, na mtu amehug mwenzake. Really? Labda kwa akili alisema, watu wa magari wanaona. Si ungesonga tu kando, kuna nini, eneo la kutembelea ambalo basi unaweza ukapiga hug mwenzako, muongee, hata mkae dakika 2 3 mkitaka, ama mwende kwa hoteli mkae mahala muongee. Lazima tu mngehagiana katikati ya barabara. Really? Tabia gani hiyo? What if gari lingetokea kule liwagonge? What if pikipiki ingetokea kule liwagonge? So wangesema hawa watu wa pikipiki wana madharau, hawa watu wa gari wana madharau. Na kumbe una hug mwe. Really? Really? Okay. Hiyo ni tabia chwara. Kama ni mmoja wao mwenye hiyo tabia hiyo, please achana na, ni tabia mbaya. Kwaje? Yani lazima tu mngehagiana katikati ya barabara. Hakuna kwingine. Ai, asinawe. Lazima nike mani. Achana nayo. Tabia chwara, achana nayo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara? Hiyo ni tabia mbaya. Anyway, ni Victor Mandala hapa kwenye sehemu ya Vijimambo. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako hapa. Sijui kama ushaipatana na mtu mwenye tabia ya aina hii, tabia ambayo ni mbovu zaidi. Kwa hivyo basi kama ushaipatana naye, hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo weka comment yako, isemezana nami pale. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini, alafu nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like, click tu kwa hiyo neno thumbs up na moja kwa moja tutakuwa tu pamoja vema. Kwa hivyo make sure ume click subscribe, click notification bell, weka comment yako hapa chini, click kwa thumbs up, alafu copy the link and share. VMM penda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Tabia chwara tuachane nayo. Bye bye. God bless you.